Ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, habari zilizotufikia kubwa zaidi ni hizi. Tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia tutakwenda kuangazia wabunge wa kuteuliwa, yani namzungumzia Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya na wale wengine ambao jumla yao ni 19, lakini hatutoweza kuacha mbali wale waliotoroka taifa na kuacha wapiga kura wao takriban milioni 3 wakiwa hawajui la kufanya. Hapa na wazungumzia Godbless Lema pamoja na Tundu Antipas Lissu. Kuna msemo wa wahenga ulikuwa unasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Leo hii maneno haya yanatimia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA. Ni jopo la wakina mama takriban 19 waliokubali kula kiapo kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha wapiga kura takriban milioni 3 waliokuwa hawaelewi kesho yao. Ni ukweli ulio wazi, tuliyasikia maneno mengi baada ya mbunge wa Nkasi kuchaguliwa na wananchi wa Nkasi wakitaka akawawakilishe na kuwasemea, na leo wameibuka wengine 19 ambao wataungana na huyu mama kutokea kule Nkasi na hatimaye kwenda kuwawakilisha wapiga kura hawa milioni 3 walioichagua CHADEMA katika kinyang'anyiro cha urais. Jambo kubwa wafuasi wa CHADEMA wanalotakiwa kuelewa ni kwamba hii ni haki yao ya kikatiba na wala si matakwa ama haki ya chama katika kuwachagulia hawa nini cha kufanya. Lakini sina shaka na uzoefu wa mtu kama Halima Mdee kwa kufahamu sheria na taratibu za chama zote zinazotakiwa kabla ya kufikia hatua walioifikia. Bila shaka tunaamini wamezitimiza. Mbele yako ni Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema. Wote hawa walikuwa ni wenye nafasi za juu sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Godbless Lema yeye amekimbilia nchini Kenya, lakini Tundu Antipas Lissu amekimbilia Ubelgiji. Wote hawa walitengeneza taarifa za uongo, wakatengeneza taharuki kwa Watanzania kwa vitu ambavyo hata havipo, ili tu waweze kutoka katika mipaka ya Tanzania, na wamefanikiwa. Swali ni kwamba je, ni nani wa kwenda kuwapigania wale watu milioni 3 ambao waliwekeza kura zao kwa viongozi hawa? Bila shaka mmetelekezwa. Wahenga walisema uchungu wa mwana aujuae mzazi, na uchungu wa CHADEMA anayejua ni Mbowe. Lakini wengine wanaofahamu uchungu wa CHADEMA ni hawa wakina mama mashujaa walioamua kujitoa kimasomaso na kwenda kula kiapo kwa ajili ya kuwawakilisha Watanzania milioni 3. Wakati Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema wakila fedha kutokana na ile kesi waliojipa ya ukimbizi kutoka katika kambi za ukimbizi, wakina mama hawa na Jemedari Mbowe wameamua kubaki Tanzania kukinusuru chama, huku wakiamini ya kwamba iko wakati na siku chama hiki kitasimama tena na kitarudi tena kuwa na nguvu kama ilivyokuwa nayo hapo awali. Lakini labda maswali ambayo Freeman Mbowe angeweza kujiuliza kuhusiana na Godbless Lema na Tundu Antipas Lissu ni uhalali wao wa kuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hali katika kipindi kigumu cha kujenga chama wao ndio wameamua kutokomea na kukimbia. Je, ni wasaliti ama ni mamluki waliokuwa wamepandikizwa kuja kukiharibu chama? Haya si kazi yangu kuwapa majibu. Akili kichwani mwenu. Mbele yako ni nakala ya kipindi ambacho tulikitoa kinachokwenda kwa jina la Mtanzania Italy Afunguka Mazito. Ukirejea katika kipindi hicho utaona yale tuliyoyaongelea yaliyowataja wakina Lissu na hao wasioweza kuwa na uzalendo na baadaye kuyafanya hayo walioyafanya. Basi kutokea hapa TanAfrica TV, mimi sina la ziada. Nikutakie wewe ndugu yangu uendelee kusubscribe na kulike, lakini pia kubonyeza hata hiyo kengele ya notification ili kila tunapotoa kipindi basi na wewe uwe mmoja kati ya wale watakaopata vipindi hivyo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Simon Mzwanda, TanAfrica.